Huduma bora ya afya kwa wote. Hata hivyo, ajenda hii imekumbwa na kizungumkuti katika utekelezwaji. Baadhi ya wanaoathiriwa ni wale waliolemaa kutokana na hali tofauti tofauti. Mwihaki Njogu alitembelea hospitali ya Kikuyu na kutuandalia makala yafuatayo.
Ni ndoto ya kila mmoja kuishi maisha yenye afya ili kuafikia malengo yake maishani. Wale waliopooza kufuatia ajali, magonjwa na njia nyingine hujipata taabani pale wanapojaribu kuyarejelea maisha yao. Nancy Ndung'u ambaye ni muuguzi katika hospitali ya Kikuyu anatuelezea shughuli ya kuhudumia walemavu inavyofanyika kila kuchao.
There were no provision of artificial limbs in the whole of the country. And as we started, we were only using some woods, pieces of wood to enable a patient to walk. But from the time we started engaging with LG, we've been able to provide artificial limbs for the patient. So we no longer use the pieces of wood.
Kasisi Njoroge Mbugua ni mwanachama wa bodi ya hospitali hii. Anaelezea na kupongeza hatua ambazo hospitali ya Kikuyu imechukua katika kujiboresha na kuwahudumia wagonjwa.
And today marks a milestone because as we record today, 1,000 patients have been assisted through this. More today, the support they have given us is towards the needed people who have lost their lives, either through accident, and they are not able to pay. So as we gather today, and we are gathered today, it was for that continuous support that we have been receiving from the Friends, the LG company that has been partnering. This
Tunapozidi kutembea katika hospitali hii, tunapatana naye Michael ambaye hili si jina lake. Michael anafaa kukatwa mguu wake na ametembelea hospitali hii kupimwa ili atengenezewe mguu mwingine. Inamlazimu mtu kuwa na shilingi 100,000 ili aweze kutengenezewa au kuumbiwa upya sehemu nyingine mwilini. Pesa hizi ni nyingi na mwananchi wa kawaida hawezi kumudu. Kampuni ya LG kwa mwongo uliopita imeweza kujitolea katika shughuli ya kutoa msaada. Hivi leo kampuni hii imetoa shilingi milioni 4 kwa minajili ya kusaidia kutengeneza viungo vya mwili.
This activity we've been partnering with Kikuyu Hospital for the last like 11 years. And what we normally do, we usually give around $40,000, which is 4 million Kenya shillings, to support people who need prosthetic limbs or artificial leg or hand. Yeah, mostly from remote areas. And by so doing, we about 100 beneficiaries are able to get our support. Yes, every year.
Aidha, Wakenya hivi karibuni watapata heri, kwani serikali inazidi kujitahidi kutoa huduma za afya kwa wote. Ni ushirikiano kama huu baina ya kampuni ya kibinafsi ya LG pamoja na hospitali ya PCEA Kikuyu ambayo imewapa Wakenya wengi wanaoishi na ulemavu sababu ya kutabasamu, huku wengi wakipata matibabu maalum kutokana na maumbile yao. Mwihaki Njogu, KUTV, Kikuyu, kaunti ya Kiambu.